This is one of those stories that show you kuna kitu moja Boniface Mwangi alisemaga. Boniface Mwangi alikuwa amesemaga that in other countries have a mafia, in Kenya the mafia have a country, sindio? And kulikuwa na hii story and I think ni Aoko alibaki amepost, aliandika, "Robert Alai has graduated from stealing mattresses to full blown extortion. Africa kwa latest victims include a businessman called Adan who deals in billboards. Before any billboard goes up hiyo area ya Kileleshwa, the guy must part with something. Because Alai supports Ruto, haezi guzwa." So a few things before we dig in to his story. Umechekio patia has graduated from stealing mattresses. Sijua huu madha ama ni dem aitwa Aoko anaclaimigi jo hii raya ilikuwa inaenda sijui secondary inaitwa Onjiko High na ikiwa ilikuwa Onjiko ilikuwa inajulikana for stealing mattress.
Okay. Onjiko alumni.
Yeah, so hata on the 21st of October this year she wrote, "Acha baji rudi, it allows for longer posts. I owe you tea for the year. Meanwhile, stand firm, Sifuna. When you are studying hard to be a lawyer, Alai was stealing mattresses at Onjiko." Tiapeleke foreskin kwa mtu wa nduthi.
Damn.
Yeah, ati Cherargei naye has the IQ of a soiled tampon. Damn.
Kai, kai.
So now back to Alai. History Alai, it's scary. And the reason why it's scary is kuna mpaka SMS message jo ziko hapa jo. So cheki SMS message.
Is that?
Tuma M-Pesa. Alafu mse akacall. "Slightly busy, please SMS." Mse akacall. Sasa alafu, "Boss, kwa nini madharau?" Then hizi zote ni za asking for money. Alafu ukitaka kujua there is proof. So unacheki hii 2nd of April kulikuwa na tuma M-Pesa before 2nd of April. This has to be somewhere in March, sindio? So if you go through the messages, you can see the 16th of March 2025, 50,000 sent to Robert Onyango, sindio? Then ukiangalia hapa unaona September, Saturday, Friday 26th of September kuna boss, unacheki? Alafu if you go through the messages unawezaona kuna 15th of September 2025 kuna 60,000 shillings was sent. Hiyo 27th, still the same day, kulikuwa na hii message pia, he sent another 60,000 shillings to Robert Onyango, sindio? As 100,000 shillings. Damn, sikia hicho, watu wanaishi Nairobi vizuri. Alafu ukienda kwa messages za the previous year 2024, eh? On 16th of December he sent 50,000 shillings. Alafu on Christmas, Israeli ndio ni Christmas, yani Christmas je nakula sukuma wiki na billboard iko Kileleshwa.
Nikwambia. Hao ni zile message za mnanitakia aje.
Umset, yeah, umse akatuma jo 50K on Christmas jo.
Yeah.
Alafu juke unafikiri hata aliachiwa jo 16th of January anajitetea na fee, alituma 50K jo.
Watoto wanataka kurudi shule.
Yeah, so
Tujue tunakalishana aje na hii mwaka.
this is literally extortion, and it's extortion to a certain level of hii ndio message ilinichekesha.
Yeah.
Nataka usikize hii message. It's very short, but it says a lot about how much money is wanted and how it's said. Skiza.
Yes, my brother. Yeah, bro. Haki bro. Si kwanza tupatane kesho, kuna kitu mingi nataka.
So hiyo vile mse alisema, "Aki bro," ila ili hang up jo. Alafu hiyo weka 500, you can make kunotice hiyo 500 inaonyesha 50K jo.
Niko sure si 500.
Si ni 500 hundreds, yeah.
Oh.
So ukiambiwa weka 1,000 ni 100K, weka 600. Alafu Alai wagana such a distinct voice, you know it's him.
Yeah, that's the name, that's the language.
Umesikia sauti?
Because inakanga ni kama mse ni sluggish.
Yes, but it's sad, it's sad cause wase kama Alai ni wase wale walikuwa kwa frontline ya kufight, especially mse kama Uhuru, sindio?
Kapara.
And they used to fight him.
Freedom of speech, exposing corrupt leaders, only to end up, you almost died actually.
Yes.
Si alikuwa, he was here, si ndio?
Yes.
Akisema the way alikuwa anafungwa and then anapelekwa kwa kichaka fulani. I think that changed him.
Yes, so
He came back from the bush with the appetite.
Yeah, so this thing is extortion to a certain level. Alafu najua now he wants us to hate the messenger. So one of the things aliandika ni "A mad woman is running away with my clothes. Should I chase? Should I seriously chase the insane?" So ya mad woman sasa ni nani?
Ni mse mwenye anamuexpose.
Nani anaitwa nani odem?
Yeah. Nani?
Aoko. Alafu ukitaka kujua nini, tunakuwa gani, tuna live in a mafia country. Pia kulikuwa na hiyo like all the illegal billboards in Kileleshwa are going down. Four brought down last night. If you have a genuine complaint, don't look for mad women to shout about it, go to court.
Directed to Adan.
Huyo msee Adan I go to court.
Yeah.
Why? If he's going to court, what is he going to get? Alafu pia, do you know one person who hates Sakaja more than Alai? Kumbuka hata akikuwa hapa akituambia vile Sakaja alikuwa nawatishia, naambia, "If you run against me, I have enough money to." Kumbuka cheki post yake, "All removed, we will remove all, thanks Sakaja."
Who was that?
They're working with Sakaja jo.
Mm?
Hizo ndizo billboards zimetolewa jo.
Yes. Oh, yes.
So
Alikuwa anasema this is one guy who's not going to finish his term. He's going to be impeached. Mark my words.
yeah.
Kama ile tweet ulikuwa nionyesha hapa. Oh, okay.
So this is extortion, and this shows you how your state. Unaona nikianza nilisema other countries have a mafia, in Kenya the mafia have a country. Alafu one of the things that Aoko alisema niyo part ya because Alai supports Ruto haezi guzwa, and that's true. That's something I've said. Naonga ile time ilikisemekana Alai anafaitia land fulani Runda, nakumbuka aliendaga jo kwa Runda jo.
He was forcing himself in a homestead.
Ilikuwa muhindi fulani. Oh, jo akaambia huyu muhindi jo enda jo mi.
You need your mattress.
Yeah. Mwambia this is not Mumbai jo. Yeah, jo. So and I remember when I analyzed the same story, I said, because nowadays if you see, if there's someone who supports Ruto passionately, it's Alai. And now we've come to realize that if you support Ruto, you can get away with anything. And it's up to Ruto kukuja kutuambia if that's true or not.
Yes.
But buda, ukisupport Ruto.
No, even part of his vetting nini, that's why he needs criminals. Because if you have nothing nini, because he has the nini, the government has judiciary by the balls. All these people who are in the cabinet, they are questionable characters. Even the guys that ninasemanga reeks to high heaven, the corruption na nini, na hiyo tumia hiyo kuintimidate, kuwa nini, blackmail. Like sini saa hizi si umesikia everyone is being acquitted. Ukiangalia hii this week, last week, sijui ulikuwa na kesi fulani ishaenda, ulikuwa na kesi fulani ishaenda, alafu next mko naye kwa jet mkifungua miradi. So I think that's the way he likes. Lazima ukuwe na kakitu. What are you bringing on the table? What kind of corruption are you bringing on the table? Sasa ila imeleta billboards
But it's crazy, man. We try kuimagine tu umechill tu Rusha. How this guy was sending 50,000, 100,000. How much do these billboards make?
na ina hang up.
How much do these billboards make? Because this is a lot of money, man. Like if I was to count hapa, e page moja ni 150,000, e page ingine ni 210. So that's 360,000 that this guy has made without lifting a finger.
Yeah, I think hiyo ni nini per month, eh?
All he needs to do is ask and the money comes.
I think hiyo ni
Yeah, kuna mwezi ni more than hivo, 'cause
kuna 110 ya Dex, ndio ilikuwa ni 50 December 16, 50 50, hiyo ni so.
December ni 50-50. Hiyo ni 50-50 ni so.
Then Jan,
Alafu September ilikuwa 160K. Hii ni September ya this year was 160K. Then
unajua hata kuna pesa yenye ukiona umenyanyasa msee hivyo umeiba, you don't even spend it on your family, man. You don't want your me, there's something maybe I don't believe in, you know that nini, but karma is a bitch. Karma is a bitch. Ule mtu alikuwa anasema what happens here duniani umaliziwa hapa duniani.
Yes.
Life has a way of just canceling out everything, yeah? And mapayback, vitu kama hizo. So me always believe all these things. If you find something na hizo na njia isiyo halali, pia hizo zitakuja in much cruder ways.
Yeah, but who Adan Joe Iza man. Like I don't know even what to say, because who are you supposed to turn to? And you'll see that these people always tell you to go to court because they know there's nothing that the court can do. Najua hivyo? You notice your story, like go to court, go to court, use the legal means.
Court, yes, they waste your time.
Why are you complaining? Why are you?
They will waste your time, and then maybe utakuwa this guy will forever be ill. Kesi drag for years, you have a business to run. So angalia what's easier.
Yes.
What's easier? But I think lazima ufike to a point of frustration kama yeye. Sema tu kaende kaende.
Yeah, acha ikae tu. But Adan, man, wherever you are, man, Iza Joe, and you've seen that collaboration, Joe, ya Sakaja.
Ngumi mbwekse.
Yeah, ngumi ni mbwetse, Joe.
Leta ya right niko na ya left, so anagonga from all corners.
Yes, so
Iza.
Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Kama uko US ama Canada na unataka kutuma do Kenya, register kwa Lemfi ukitumia promo code Ekonene. Hii itakuguarantee $20 cashback on your first $100 transaction. Alafu pia time una register, make sure umetick the two check boxes za notifications ndio ukireceive info about amazing offers through newsletters. Na pia usijali, Lemfi hawatumagi hizi maletters za, yani unajua like ma messages za kipumbavu. Pia usisahau every time una transact $50 and above una earn points. Na the more una transact, the more points you earn and you can redeem them as cash ile time unatuma pesa. Alafu pia kitu nanibamba kabisa ni saizi ukitumia Lemfi unabaki umelipa pay bills na till numbers directly. That means unabaki umehandle bills za maparo wako ukiwa hizo maside za States ama maside za Canada. Alafu pia we mwenyewe as a Lemfi user baki umetafuta ile button imeandikwa get USD $20, ubaki umeinvite mabeste zako, na ukiinvite mabeste zako on their first $100 transaction unapata pesa ngapi? $20 cashback. So unangoja nini? Baki umechangamka, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini.